Waandishi wa mkoa wa Kagera mnafanya kazi nzuri.
Vizuri na hongereni na Mungu abariki, kwa sababu pamoja na mvua lakini bado naomba MC kaa kimya.
Nazungumza kwa dhati kwa sababu ninyi mmekuwa mbele katika kutangaza juhudi zote zinazofanywa na serikali.
Yes.
Napenda kuwahakikishia kwamba serikali itaendelea kushirikiana na waandishi wa Tanzania na waandishi wa Kagera katika kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Hongereni sana, tunawapenda. Endeleeni kutoa ushirikiano huu kwa vyombo vyote. Hongereni sana waandishi oye! Msikate tamaa. Najua mna changamoto nyingi, lakini nataka niwaambie siku moja tutatafuta wakati mwafaka tukae na waandishi tuzungumzie changamoto za waandishi, namna gani serikali inaweza ikafanya kwa ajili ya kuwasaidia waandishi wa Tanzania. Tunataka waandishi wa Tanzania wawe top class. Mimi hata kama ni kutenga fedha kiasi fulani za kuwasaidia na kuwapa training, I'm ready. Lakini muwe organized vizuri. Chama chenu kama kipo cha waandishi, hata kama ni kutoa waandishi fulani fulani katika kila mkoa, wachache wachache tuwapeleke training au nini, serikali yangu iko pamoja na ninyi. Hili nataka nilizungumze kwa dhati, kwa sababu ninyi na sisi tunateseka wote pamoja, ni lazima twende pamoja. Mmeshiriki kikamilifu katika kutufanya sisi tuwe viongozi wa nchi hii, siwezi kuwatupa. Mchango wenu ni mkubwa sana, na hili nazungumza kwa dhati na kwa dhati kabisa. Nilipiga push up hapa Karagwe, msingeitoa ile push up ninyi, hakuna mtu ambaye angeiona wa Dar es Salaam. Mlifanya kazi hiyo ninyi waandishi. Kwa hiyo kama ni kampeni, mlipiga kampeni ya kutosha. Waandishi ninawaheshimu, ninawapenda. Mungu awabariki sana.
Mkono Mheshimiwa Rais wote wote, Mheshimiwa Rais akipenda penda watu Mungu. Mheshimiwa Rais sasa anaondoka katika eneo hili, anafanya mazoezi. Makofi mengi na vigelegele, makofi mengi na vigelegele. Rais yuko fiti. Makofi mengi na vigelegele, sijapata kuona.